Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumzia tena juu ya sokomoko hili lililotokea ndani ya nchi yetu, juu ya jambo ambalo limetokea kwa Sheikh Walidi, kwa Sheikh Walidi. Tumefahamiana, tunalizungumzia na watu wajue sababu zake, sababu zake. Wengine wanataka hawajui sababu na wanaomba zitajwe sababu, lakini usielewe wewe kwamba kila sababu inatakiwa kutajwa hadharani. Wakati mwingine unaposema itajwe sababu, inaweza ikatajwa hii sababu alafu wewe mwenyewe mwisho ukasema bora isingetajwa, na wakati huo ndio ishathirika. Kwa hivyo tunamzungumza Sheikh Walid na tunazungumza Uislamu wetu kwa jumla, tuuelewe kwa nini umefikia mahali hapa huu Uislamu. Baba yetu Adam alipotengenezwa akapuliziwa roho, aliangalia juu mbinguni katika Arshi Rahman. Alipoangalia akaona kuna ubao ulio na matone tone ya lulu, unang'ara sana, una pawa kubwa. Ule ubao umeandikwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Adam akasema, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, mimi fikra ya la ilaha illallah tawili yake naifahamu, lakini huyu Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah ni kitu gani? Ni nani huyu? Akafahamishwa, huyu katika kizazi chako mwishoni, akhiri zamani huko atazaliwa mtu kijana. Kijana huyu ndio jina lake Muhammad. Huyu ndiye atakayekuwa ni mtu bora zaidi kuliko viumbe vingine vyote, na atakuwa ana heshima kubwa, na yeye ndiyo atakayewasalisha, ndiyo ambaye atakuwa kiongozi wa manabii wote. Sasa Adam hapa akajua Adam kwamba ala, kumbe mambo yenyewe yako hivi. Na hata Allah subhanahu wa ta'ala alivyomteremsha hapa duniani, alimteremsha kwa sababu gani? Alimteremsha kwa sababu Adam aje atetee hili jambo, alinyanyue hili jambo, anyanyue kalima ya la ilaha illallah na amnyanyue Mtume Muhammad. Kwa hivyo sababu ya kuletwa hapa Allah kumleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wanatakiwa umati huu Muhammad wote na mimati iliyopita yote, lakini sasa kwa kuwa tu ndio umati Muhammad, wanatakiwa umati Muhammad, na ndivyo alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala waitukuze hii kalima ya la ilaha illallah, na ndiyo jukumu lao kubwa. Waislamu wote jukumu lao la kwanza ni kuitukuza kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na hii dhamana iko miongoni mwa mashekhe. Mashekhe wanatakiwa wawafundishe watu wa kuitukuza hii kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kwamba hii kalima ndio iwe juu kuliko kalima nyingine zote, Qur'ani iwe juu kuliko vitu vingine vyote, Ahlubeiti haichi kizazi cha Mtume Muhammad kiwe juu kuliko vitu vingine vyote. Kwa hivyo mashekhe ndio tunasema haya tunayoyapata tunayapata kwa sababu gani? Tunayapata na yanatuumiza kwa sababu mashekhe hawakufanya kazi zao sawa sawa. Mashekhe wote wanalingana na Sheikh Walidi, mashekhe wote kama sikosei, na kama wapo mashekhe ambao hawalingani na Sheikh Walidi basi ni wachache mno, lakini nasubutu kusema pasenti 85 ya mashekhe wa Tanzania wote muundo wao ni sawa sawa muundo wao na Sheikh Walidi. Kwa nini? Kwa nini nasema hivyo? Wanapowafundisha telmidhi wao, kila shekhe anapowafundisha telmidhi wake anawafundisha mfumo wa kumheshimu yeye. Kila shekhe anapofundisha dini, hata awe na wanafunzi 100, awe na 20, 30, lakini darasa analolitoa, analitoa darasa ili muradi watu wote fikra zao, mapenzi yao, wao wamtukuze yeye.
Hafundishi mafunzo yale ambayo yaliyotakiwa ya udhati, kwamba watu awafundishe waijue hii kalima, awafundishe waweze kuitumikia hii kalima, awafundishe waweze kumheshimu Mtume, awafundishe waweze kuheshimu na nyumba ya Mtume. Mafunzo hayo hayapo kwa watu. Kwa hivyo kila shekhe anawafundisha watu wake wawe na mapenzi na yeye. Kwa hivyo Watanzania wote, walimu wote, kazi yao ni hiyo. Na kilichopatikana sasa ni kwamba Waislamu wote, kila mmoja ana mapenzi na shekhe yake, basi hana mapenzi na la ilaha illa, wala hajui. Na ukimwambia hii dhamana iliyoletwa wewe hapa duniani, utukuze hii kalima, umtukuze Mtume na watu wa nyumba yake, hatambui. Kwa hivyo watu mapenzi yao yako sasa kwa maustazi wao, mashekhe wao. Hivi madarasa yote au takriban mengi, madarasa mengi utakaokwenda, watu hawana habari kwamba wapo hapa duniani kutukuza hii kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wao wanaona na wamefanikiwa kwa ajili ya kuzivuta roho za nyoyo za waumini wao, wawapende wao. Tayari tumefahamiana, hata akikosea wanawapenda kiasi ambacho hata wanapokosea hawakubali kwamba hawa wamekosea, hawakubali kabisa kabisa, wala hawana habari kwamba dhima yao wao na saa zao wao wanatakiwa wamtukuze Mwenyezi Mungu na mtume wake, watukuze kalima la ilaha illallah. Na yoyote atakayekwenda pembeni ya hii kalima la ilaha illallah, basi huyo hata akawa shekha anavaa vilemba 70 katika kichwa kimoja, lakini huyo awe si mwenzao tena, kwa sababu katoka ndani ya mipaka ya Mwenyezi Mungu na makusudio yale ya Mwenyezi Mungu kuleta sisi. Kwa hivyo hii ndio hali iliyotokea. Mashehe wote bado, tizama sasa, kwa sababu watu wana mapenzi na mashehe zao, wana mapenzi na mashehe zao. Utafikiri kwamba Uislamu hapo haujawahi kufanya nini, kupata matatizo. Utafikiri nani, yani, wanapenda kipenzi ambacho mapenzi hayo ndio yalikuwa yapendwe, watu wampende Mungu. Mapenzi hayo ndio yalikuwa watu wanatakiwa waipende la ilaha illallah, wamtumikie Allah, wampende Mtume, wanawapenda maalimu wao, kwa sababu walimu wao, mashekhe wao wamewafunza mpaka wamebobea kwamba wao wako chini ya mashekhe zao. Kwa hivyo hakubali mtu lolote, hata shekhe akifanya baya, lakini sisemi kwamba wali kasema baya, kafanya baya, hii kila mmoja anajua, kila mmoja anajua. Hata wale wanaosema kwamba lakini wanajua alichokifanya Sheikh Walidi, tumefahamiana ni kibaya au kama ni zuri, wanajua. Lakini ninachosema mimi ni kwamba mashekhe hawawafundishi watu wote takriban 100 kwa 100, au kama sikosei 85 kwenye 100, hawawafundishi watu kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume, hawawafundishi watu kuitangaza hii la ilaha illallah, bali mashekhe wanafanya kazi kuwatangazia watu utukufu walionao wao. Kwa hivyo sasa hivi hapa sisi hatuoni kwamba hata shekhe akifanya makosa aina gani, watatokea watu sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali, kila mmoja, huyu anasemea huku, huyu anasemea huku, huyu anasemea huku, kwa sababu elimu hiyo ndio waliopewa kwamba wawatukuze mashekhe, wawaheshimu mashekhe, wawatangaze mashekhe. Lakini sio makusudio, sio makusudio. Makusudio la ilaha illallah, la ilaha illallah ipewe nafasi ya kwanza. Leo Tanzania hii la ilaha illallah wanaoizungumza kwamba hii ndio tulioletewa hapa duniani, na sote sisi tunatakiwa kuiheshimu na kuitangaza kalima hii, basi sote tunatakiwa kufanya kazi hiyo. Lakini watu wameshangaa, utaona ajabu, utaona ajabu. Hawakubali watu, matelmizi wao na mashehe wao wamewapa nafasi ya la ilaha illallah. Hawana tena, hawa ndio wamekamata nafasi ya la ilaha illallah. Hata wakikosea mwanafunzi hawezi kusema kwamba huyu kakosea. Sasa tunampenda sana shekhe wetu, kafanya hivi, kafanya hivi, katenda hivi, katenda vile, lakini hii kalima haimo ndani ya nafsi zetu. Hili ndio tatizo. Na yoyote, nisikilizeni vizuri hapa, yoyote atakayemfanya Mwenyezi Mungu kwamba ndio ngazi ya kupandia yeye katika dunia hii, awe yeye juu, akamtumia Mwenyezi Mungu Kwamba yeye kupitia Mwenyezi Mungu ndio apande juu. Hataki panda juu ghorofa ngapi, lakini mwisho ataanguka tu. Allah hampi nafasi mtu anayejitangaza yeye, badala ya kutangaza kalima la ilaha illallah, badala ya kumtangaza mtume, akawa mtu huyu shekhe huyu anajitangaza yeye, yaani amemfanya Mwenyezi Mungu na kalima la ilaha illallah ndiyo ngazi ya kupandia yeye katika maisha yake na kutaka fahari ya kidunia na mambo ya kidunia, yeye akaona ndio hivyo. Lazima ataanguka, lazima ataanguka, lazima ataanguka. Allah hataki maskhara ya namna hii. Wewe unafika vipi mpaka ujitangaze, ujitangaze, ujipeleke kwa watu mpaka watu wa kila mmoja hata ukifanya kosa watu bado wanasema wewe hujakosea, hujakosea, hujakosea. Na asiyokosea ni Mungu. Binadamu wote wanakosea, lakini wanatangaziwa watu na wanapewa watu, wanachajisha mpaka kalima wanaisahau. Wanaona wako hapa kwa heshima ya mashehe, sio kwa heshima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo yoyote atakayejaribu kumtumia Allah subhanahu wa ta'ala, kuitumia hii kalima ya la ilaha illallah ili apande yeye, apande, apande, apande mpaka watu yani awanyang'anye zile nyoyo, badala ya nyoyo kwenda kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi nyoyo zikawa hazendi huko. Sasa zinamtizama yule ambaye aliyepewa dhamana ya kuingiza kalima ya la ilaha illallah ndani ya nyoyo za watu. Ndio. Kwa hivyo makosa haya ndiyo yanatufikisha hapa. Na wale mashehe mmoja baada ya mmoja, kama wanafanya kazi kuzikamata nyoyo, ni kuzikamata nyoyo za waumini zipondokee kwao, lazima wataadhirika na watakufa vibaya. Lazima. Watakaofanikiwa ni wale ambao wana kazi ya kuwajulisha watu Mola wao, wana kazi, wanaifanya kazi, sio kujitangaza wao kwenye vikao. Sio hivyo. Wanapokaa katika vikao vya dini wanazungumza ukubwa wa Mwenyezi Mungu tu, na yoyote yule atakayefika katika kumtetea Mwenyezi Mungu, kutetea haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuitetea kalima ya la ilaha illallah, kuitetea Ahlul Baiti, basi huyo ndiyo aliyofanikiwa. Kuna heshima moja haipatikani kwa yoyote, haipatikani kwa yoyote, ila heshima hii itapatikana kwa yule ambaye anaitetea la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, akaamini Qur'ani, akataka kitabu hichi cha Qur'ani kitaadhamishwe dunia nzima. Hiyo ndio ikawa fikra yake. Akataka Ahlubaiti washike nafasi yao, hiyo ndio, na la ilaha illallah ndio iwe ya juu, kalima ya juu kabisa kabisa kuliko kalima zote ni la ilaha illallah. Atakayefanya kazi hii ya hilo, huyu hawezi kuanguka wala hawezi kufedheheka. Allah hawezi kumwacha mpenzi wake akafedheheka mpaka ikawa, yani mpaka dunia ikatetemeka kwa fedheha iliyomkuta mtu mmoja. Na pamoja na kwamba yote, lakini watu hawajaamini kwa sababu wametiwa upupu, wametiwa hali ya kupenda yule mtu mpaka wanaona kwamba huyu kama ndiyo mtume wetu sasa hivi sisi. Kwa hivyo kufedheheka kwa huyu ndio tumefedheheka sisi. Makosa. Na atakayeitumikia la ilaha illallah. Bwana Mtume anasema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtu anaitumikia hii kalima, kalima ya la ilaha illallah, anamzungumza Mtume Muhammad, Ahlul Baiti, akafanya mambo mazuri yale yanayotakikana ya kuitukuza kalima. Leo mtu anafanya makosa, Sheikh anafanya makosa, anaambiwa dunia nzima inamwambia, lakini wallahi hakubali kama kafanya kosa. Manake anajua nikifanya hivi nitaiangusha heshima yangu, wala hajui kwamba vile anavyofanya anaiangusha vile vile kalima ya la ilaha illallah. Bwana Mtume anasema hivi, Mwenyezi Mungu humpenda mtu. Mtu gani? Wewe jiulize, mtu gani Mwenyezi Mungu ambaye atampenda sana? Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yako wale watu wanaitumikia hii kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Hapa ndio penye mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na siri yake ni hii.
Yoyote anapoitumikia mtu kalima la ilaha illallah, akaitumikia kwa fikra yake zote, elimu yake yote, ili isambazwe ifahamike duniani, akifikia hatua fulani, Mwenyezi Mungu anamwambia Jibril, Jibril, ndiyo bwana, utambue kwamba mimi fulani alio ardhini nampenda sana, nampenda. Kwa hivyo nataka na wewe pia mtu huyu umpende. Kwa hivyo huyu mtu atakuwa anapendwa na Mwenyezi Mungu na anapendwa na Jibril. Atakapofanya hii kazi ya kuitangaza la ilaha illallah na kuitumikia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akaitumikia kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, akiendelea, Allah anamwita tena Jibril, anamwambia Jibril, nakwambia hivi kwamba mimi nampenda mtu fulani ardhini, na nilikwambia wewe mpende, watangazie malaika wako wote kwamba kuanzia sasa wampende fulani aliyoko ardhini. Atapendwa na Allah, atapendwa na Jibril, atapendwa na malaika wote. We mpende shekhe wako sasa, kama utafikia daraja hii, mpende kama utafikia daraja hii. Sasa inakaa akiendelea akasubiri juu ya yale yanayomkuta. Manake ukitangaza kalima hii ili watu waijue, kuna yatakayotokea, kuna yatakayotokea, na wewe utatakiwa usubiri. Akisubiri, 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 na huku anaipandisha kalima la ilaha illallah, watu waijue, wawe na heshima na Allah, wawe na heshima na mtume na watu wa nyumba yake. Anamwambia, anamwita tena Allah, anamwita Jibril, kaambia nilikwambia mimi na wewe wote tumpende na uwatangazie malaika. Leo nataka ukaitangazie dunia nzima kwamba fulani aliyoko ardhini, basi mimi huyu mtu nampenda mimi, unampenda wewe, na malaika wanampenda, pamoja na vitu vyote. Toa amri kwamba wampende mtu huyu, atapendwa na vitu vyote duniani. Wewe umefundishwa kumpenda shekhe, eh? Kumpenda shekhe hata akikosea wewe unasema hapana bwana. Wewe zinaheshimiwa, watu wameficha aibu zake, wameficha aibu zake. Kwa ujinga wako wewe hufahamu, unasema watuambie tu, watuambie tu. Je, utahimili wewe utakapoambiwa? Unayajua sababu yake? Unafikiri watu wanafanya mambo kijingajinga tu bila sababu, au kwa sababu ndio hivyo una mapenzi na shekhe? Kwa hivyo moja katika matatizo yaliyomkuta Walidi, alikuwa hatangazi kalima, haitangazi, akijitangaza yeye. Na kwa kuwa alijitangaza yeye, mapenzi ya watu yakaingia. Allah, utajua wewe mwenyewe sasa. Je, na Allah alimpenda? Allah alimpenda? Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, mafumu yake, wapenzi wa Mwenyezi Mungu Allah hakubali wafedheheke. Wapenzi wa Mwenyezi Mungu hakubali. Hata wewe, si unaona wewe mpenzi wako ndio hivyo, haukubali afedheheke. Je, Allah atakubali? Atakubali? Hawezi kukubali mpenzi wake akafedheheka. Kwa hivyo makosa haya mashekhe yatawakuta wengi na watapata matatizo makubwa, kwa sababu madarasa yao wanawafundisha watu kumpenda yeye, sio kumpenda Allah. Wa Allah watu hawamjui, hamjui utukufu wa la ilaha illallah, hawaijui zamana iliyotakiwa waitumikia hii kalima hawajui, wala hawana habari nayo. Wao wamezama katika kuwapenda mashehe zao. Kwa hivyo tunasema jamani, ingawa ukisema hivi basi wengine wanaona kama unachukia. Hapana, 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 hapana. Tunasawazisha, tujue makosa yetu yako wapi, tutengeneze. Mashekhe tengenezeni. Leo mashekhe wote, astaghfirullah min kulli dhambi, mashekhe wengi wanapenda vitu viwili basi, fikira yao iko vitu viwili, katika vitu viwili, na ile vitu hivyo uvipate uwe na uhuru navyo, lazima uwe na hela. Mashekhe wa mabazaziko kwa wanawake, mashekhe wengi wamebazaziko kwa wanawake.
Mashehe wengi wamebazazika kwa fahari ya dunia. Fahari ya dunia hii ndio. Kwa hivyo wanashindwa kuwa waaminifu, wanashindwa kuwa waadilifu kwa sababu fikra yao iko kwa wanawake, fikra yao iko kwenye anasa. Fikirini anayosema, alafu mseme kwamba si ya kweli, mnaambie kwamba si kweli. Leo mashehe fikra yao iko huko Fikra. Na akishakuwa anayapata hayo kwa nafasi, dini hana habari nayo tena, wala hawezi kuizungumza. Sasa atajizungumzisha yeye basi. Kwa hivyo makosa, hitilafu iliyoko kwa Sheikh Walidi iliyojitokeza, ni sijui kama ni sahihi au si sahihi, usije ukanivamia wewe una ushahidi gani? Lakini nasema, na hilo nitalisema na najua ni sahihi. Mashehe wote au mashehe wengi, pasenti 80 ya mashehe hapa nchini kwetu, wallahi wabillahi watallahi, kama sina na kidogo, basi hawatangazi. Kila anachokifanya anakifanya, lakini anataka matunda ya kile anachokifanya afaidike nacho hapa hapa duniani. Hawana habari ya akhira. Mtu mwenye habari ya akhira atachezewa namna hii kama wanavyochezewa hao, atachezewa mtu wa dunia wa akhira atachezewa hivi Atachezewa hivi mtu wa akhira. Tulipitiwa na mashehe wangapi? Shehe gani kazamishwa namna hii? Shehe gani Tanzania hii aliyezamishwa namna hii? Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, lazima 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 mashehe tukitaka akhira tuitangaze kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio tulioletewa hapa. Lakini kama shekhe atakuwa yeye anajitangaza yeye, basi utamuona mwenye hii dunia yake atakapokufanya. Sasa tunachosema ndugu zangu Waislamu, tunachosema hawa mashehe zetu ni binadamu, hawa si manabii. Hawa si manabii. Watu wengine sasa tunamalizia, wanatupa mpira kwa wanawake. Wanawake bana, wanawake ni watu wabaya sana, lazima tahadhari sana, hasa hawa siku hizi hawa bwana. Ukifanya mchezo bana, anaweza akakutilia sumu, anaweza pahali sukari akakutilia chumvi. Yaani sasa hawatambui, hawakubali kukiri makosa yao, wanachukua mzigo wanawatupia wanawake. Makosa yenu nyinyi mashehe, sio wanawake. Na kama ni wanawake haikuanza leo Adam alifeli mtihani, sababu yake nini? Si mwanamke, mama Hawa. Yeye alishakaa vizuri, lakini fitina ya mama Hawa ikamwangusha. Nabiullahi Luti, si mwanamke huyu, ni mwanamke, lakini imekuwaje? Akajiingiza katika kundi la walawiti, akawatilitia nguvu kundi la si mwanamke. Sasa wewe unasema wanawake wa leo, wanawake wa leo vipi? Kwa sababu kang'atwa bosi wako ndio unawatupia makosa sasa kafanyiwa baya asiseme. Kafanyiwa baya asiseme, anyamaze kimya kwa sababu wewe unampenda. Luti kafanya nini? Yusuf alayhi salatu wasalam hakuzuliwa uongo, hakuambiwa kwamba kamkamata mwanamke kwa nguvu. Kwa hivyo kama ilivyotokea kwa Yusuf alayhi salatu wasalam, yoyote atakayeambiwa la uongo, akaambiwa la uongo na mwanamke, basi matokeo yake yule mwanamke ndio atakayeharibikiwa na heshima ya yule aliyemzulia uongo itarudi pale pale, hawezi kuanguka. Mtu alikuwa si fasiki, si mbaya, si muovu, yuko takwa Allah. Wakamfukafuka watu, wakamkamisha, wakamweka kiambazani, wakasema huyu kosa lake hili, kosa lake, na hana hata moja katika yale. Wallahi Mungu ataithibitisha hiyo hali kabla hajafa, ataithibitisha. Kama ilivyokuwa Yusuf alayhi salatu wasalam, aliambiwa kwamba yeye kamkamata mwanamke wa kifalme kwa nguvu, na mji wote ukasema hivyo, lakini kabla hajafa ilifahamika ile haki.
Kwamba huyu kasema uongo. Na tena ilifahamika vipi? Alisema yeye mwenyewe, leo nataka kuisema haki. Jamani, Yusuf alayhi salatu wasalamu mimi hakunikamata kwa nguvu, mimi ndio mkamata yeye. Kwa nini ilitokea hivi? Kwa sababu Yusuf takwa Allah. Yusuf takwa Allah. Kwa hivyo ikadhihirika. Lakini ikiwa mtu kweli kweli alikuwa ni muovu, anafanya mambo ya hatari, na yeye ni kiongozi, tena kiongozi wa dini, anafanya mambo ya hatari. Kama ni kweli anayafanya, basi amekwisha tu. Hata dunia nzima mkisema huyu tunampenda, huyu sijui hivi, amekwisha. Dawa yake alete toba tunasuha, alete toba ya kweli kweli, kwamba nimefanya makosa. Jamani, mimi nimefanya makosa. Sio watu wanasema hakufanya makosa, kaonewa, sijui tunataka kujua alivyofanya. Wewe unasema nini bwana? Unafikiri kiongozi anaweza kufikishiwa hatua za kuhukumiwa hata hajaulizwa? Hata hajaulizwa. Wewe akili yako inakupa hivyo kwamba hakuulizwa kweli, asiulizwe, basi ipite hukumu tu juu yake. Au mapenzi. Allah anasema kuna watu wanawapenda watu, mapenzi ya kumpenda Mungu ndio wanawapenda watu. Na ukishafikishwa hapo ujue utakuwa fasiki na mwisho wake ujue utaingia motoni. Si Mungu hukumpenda, unapenda watu, basi Mungu atakutia peponi, atakutia motoni, halafu hao watu sasa ulikuwa kupenda waje wakuchomoe huko ndani ya moto. Kwa hivyo wasitupiwe mambo wanawake bwana. Wanawake hawa ndio iko hivyo hivyo, si leo tena, hata wanawake wa manabii. Lakini anasema jamani, fulani kanifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi. Baki kumbe mwanamke yenyewe alikuwa mlevi, katika ulevi akilewa mpaka akisepetuka alikuwa haya wacha. Yeye katika ulevi si alikuwa kafiri? Kaslimu sasa. Chukua hapo, huyu alikuwa kafiri, kaslimu. Je, baada ya kuingia na Uislamu? Kwa hivyo lazima tuwe waadilifu, tuwe waaminifu na waadilifu. Yoyote anayemwogopa Allah katika suala hili awe mwaminifu na awe mwadilifu, hapa atafanikiwa. Lakini ikiwa hana uaminifu, hana uadilifu, yeye kashika tu kwa sababu anayesema ni mnyonge, hana mahali pa kwenda, basi yeye jamani, nasema hivi jamaa, huyu mtu kanifanyia hivi, huyu mtu kanifanyia hivi, huyu mtu kanifanyia hivi. Sasa yule anayedaiwa kwamba kafanya, mbona kanyamaza? Hebu nendeni basi mkamuulize. Bwana wewe, huyu mwanamke anasema wewe ulimfanyia hivi, ulimfanyia hivi, ulimfanyia hivi. Hebu shekhe tuambie basi. Hamna. Subutu. Uende ukamwambie. Si utakuwa ushakuwa mtu wa motoni, si utahukumiwa moto. Nendeni basi. Na yeye mwenyewe ana haki kusema, ana haki. Jamani yeye, haya anayonambia huyu mwanamke kwangu mimi hakuna hata moja. Nilifanya haya lakini kanizuilia. Sasa watu watakaza, lakini we usemi sasa, yanakuhusu usemi, wanasema wengine. Manake nini? Na hapa Tanzania tunafaa hata kuzomewa. Sisi kazi yetu Waislamu wa Tanzania kutukuza mashehe. Tena mashehe wenyewe sio tunawatukuza wale takwa Allah. Tunao mashehe takwa Allah, wanafanya kazi ya dini inaonekana, na hawaonekani pale mahali ambapo Mwenyezi Mungu anasema usionekane, hawaonekani. Kila mahali wanaonekana pale mahali wanapopaswa kuonekana. Wapo wengi tu, wengi tu, kama hivyo nasema karibuni 20% wapo. Lakini watu kwa sababu hawa hawajatangaza majina yao, hawa wanaitangaza kalima, hamna habari nao wa Tanzania, au sio? Nyewe mnataka hawa mnaokaa bwana, kwa kusema kweli basi mimi ndio nasema hivyo bwana, mimi nasema hivyo, au mnasemaje ndugu zangu? Kuntu kuntu kuntu. Basi huyu ndo anaingiza ndani ya nyoyo zetu kalima iko nje, Muhammad Rasulullah iko nje, Ahlul iko nje, tungojee tuingie motoni, manake hatusemi haki, hatukubali haki. Uaminifu na uadilifu haumo ndani ya nyoyo zetu.
Wote sisi wengi takriban tunaosoma hizi dini hamna uaminifu na uadilifu ndani ya nyoyo zetu. Tuna mapenzi tuliotiliwa na mashekhe zetu ambayo hayatutusaidia. Kwa hivyo tusiwaingize. Ala, sasa kwa sababu mwanamke au sio? Wewe huoni kwamba kuna haja na yeye vile vile kumsikia? Kila mmoja anakataa, kila mmoja anakataa, kila mmoja anakataa. Utafikiri wakati haya mambo yanazungumzwa na yeye alikuwa pamoja na wao. Unakataa nini bwana? Sema mimi sijui. Na kama unampenda yule mtu ambaye wewe unampenda ambaye anaambia mambo haya, nenda ukamuulize. Nenda. Shekhe, vipi? Huyu mwanamke mbona anatufanyia hivi? Hebu tupe habari. Umsikie atasema nini? Lakini hamna. Mwanamke mshenzi, mwanamke hivi, mwanamke hivi, mshenzi. Na anasema nimezaa naye huyu. Tunamaliza. Nimezaa naye. Kuwa mwadilifu bwana. Huyu anasema nimezaa naye. Kwani ajabu? Kwani ajabu? Kwani ajabu? Si ajabu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunachosema wote tunatakiwa kutukuza kalima la ilaha illallah, sio kutukuza mashekhe zetu. Na mashekhe zetu wanatakiwa watufundishe namna gani tutainyanyua hii kalima ienee dunia nzima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.